Yote hayo yote, wateule wa Bwana ambao wameitwa kwa kusudi la Bwana, ambao Bwana aliwatangulia, ambao Bwana aliwawekea hatima, yanatendeka kwa wema, yanatendeka kwa wema, yote yanatendeka kwa wema, na katika hayo yote tu zaidi ya washindi. Naona mtu akishinda leo, naona mtu akishinda leo, naona mtu akishinda saa hii, naona mtu akishinda sasa. Maana tumeimba tukasema kwamba ulivyotenda tenda sasa. Haleluya! Unashinda, wewe ni wa kushinda, wewe si wa kulemewa lemewa, wewe si wa kufifia fifia, wewe ni wa kushinda. Yanapotokea wewe ni wa kushinda. Yamehesabika kwamba ni ya kushindwa, yamehesabika tayari kwamba yanapotokea ni ya kushindwa, na umehesabika tayari kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo katika haya yote shinda, nasema shinda. Haleluya, Bwana asifiwe. Uko na kusudi, Bwana ako na kusudi na wewe, Bwana ako na mpango na wewe, na maana Bwana ako na mpango na wewe, mpango wa adui umeharibika. Maana Bwana ako na ajenda na wewe, ajenda ya adui imeharibika. Maana Bwana ako na kusudi na wewe, ako na mpango na wewe. Wale ambao wanakupangia wanafanya kazi bure. Maana Bwana anakupangia, Bwana anakupangia. Wale ambao wanakuwazia wanafanya kazi bure. Maana Bwana anasema najua mawazo yale ambayo nakuwazia na ni mema, hakuna maovu, ni mema, hakuna haujasikia, ni mema, hakuna. Kwa hivyo yule ambaye anakuwazia maovu, kazi bure. Yule ambaye anakwenda kwa waganga, kazi bure. Maana Bwana anakuwazia mema, anasema ni mema, hakuna maovu. Na kuwazia mawazo mema, najua hayo mawazo ambayo nakuwazia ewe mteule wangu, ewe mwana wangu, kwa sababu ni mema. Si kwamba nikutende maovu ama nikuachilie maovu yakaweza kukukamata. Hapana, mema, mema. Ndio mtunga Zaburi akasema kwamba hakika wema nazo fadhili, wema nazo fadhili sitanifuata siku zote za maisha yako. Na Yesu akasema kwamba wale ambao wanaamini na ishara hizi sitaambatana pamoja nao, sitaambatana pamoja nao, maana ni mema, maana ni mema. Isaya 43, Isaya 43, mstari ni wa 7. Isaya 43 verse 7. Isaiah 43 verse 7. Everyone who is called by my name, whom I created to my glory, whom I formed and made. Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. Amen. Bwana anasema wote wale ambao wanaitwa kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu, ambalo ni jina ambalo liko na nguvu kushinda majina yote, jina ambalo liko na uweza, jina ambalo haliwezi likashindwa, jina ambalo ni la baraka, jina ambalo liko na upendo, jina ambalo ni moto ulao. Wote wale ambao wameitwa kwa jina langu, kwa jina langu, wote ambao niliwaumba, wote ambao niliwatengeneza, wote ambao niliwafanya, haleluya, kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya utukufu wangu. Nataka mtu aelewe, wote wale ambao ni wangu, wote ambao wako na jina langu, wote ambao ni wa jamii yangu, haleluya, wote wale ambao walizaliwa na mimi, wote wale ambao mimi ndiye baba, wote wale ambao nimewanunua kwa damu ya mwana kondoo, haleluya, haleluya, niliwatengeneza, niliwafanya kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Wewe uko kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jesus Power, Bwana ameiweka hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jamii yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Watoto kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wote wale ambao niliwafanya, wote wale ambao niliwaumba kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya utukufu wangu. Haleluya, kwa ajili ya utukufu.
Nimekuja kuambia kwamba uko hai kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Bwana amekuweka mahali ambapo amekuweka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana ametuweka mahali ambapo ametuweka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo hakuna maovu, hakuna mabaya, hakuna mipango ya adui ambayo itafaulu, maana we are meant for the glory of God.
Amen.
For the glory of God. Haleluya. Yaani yote ambayo unapitia ni utukufu kwa Bwana. Mwisho ni utukufu kwa Bwana. Nasema yote yale ambayo unapitia, hata yale mabaya, mwisho Bwana ameweka kwamba ni utukufu. Bwana ameweka mwisho kwamba ni utukufu, maana alikuumba ili ukaweze kumupa utukufu. Alikuumba ili yote ambayo unapitia yakaweze kumupa utukufu. Kwa hivyo yote yale hesabu, ndio Paulo akasema kwamba yote ambayo yanatendeka yanatendeka kwa wema, kwa wema. Wale ambao kuna kusudi na Bwana, wale ambao wanampenda Bwana, yanatendeka kwa wema, anatendeka kwa wema, maana anasema kwamba kwa ajili ya utukufu wangu.
Amen.
Kwa hivyo utatokea vingine, nasema utatokea vingine. Haleluya, utatokea kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya! Wewe si masikini, wewe si masikini, wewe si mgonjwa, wewe si mnyonge. Na iwapo wewe ni mgonjwa, wewe ni mnyonge, wewe ni masikini, utukufu wa Bwana unakuja kuonekana anapokuponya, anapokuponya, anapokupa nguvu, anapokupa mali, maana uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya! Nani ambaye anakutawanyisha tawanyisha kwamba uishie masikini, kwamba uishie mtu bure, kwamba uishie kitu ambacho hakieleweki? Hakuna. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ndio neno la Bwana nasema kwamba looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Who has the final say? Jehovah. Jehovah has my final say. Whose report are you going to believe? The report of Jehovah. The report of above. Hallelujah. Kwamba I am blessed. Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Hata kama una pesa umebarikiwa, maana mali inakuja. Mali inakuja. Nasema mali inakuja. Utajiri wa kweli unatoka kwa Bwana. Watu wote ambao niliwaumba kwa ajili ya utukufu wangu.
Amen.
Hakuna mmoja wetu ambaye ataishia hivi hivi, ni kwa utukufu wa Bwana. Yote ile ambayo unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na Bwana anaenda kukupamba, Bwana anaenda kukuinua. Nasema Bwana anaenda kukuinua. Mwanadamu aliumbwa ili akamletee Mungu utukufu. Bwana alikupa jamii ili ukaweze kumletea Mungu utukufu. Bwana alikupa watoto ili ukaweze kuletea Mungu utukufu. Kwa hivyo mwisho ni utukufu. Hiyo biashara mwisho ni utukufu. Kila ambacho napitia mwisho ni utukufu. Ndiposa Yesu akasema kwamba haya maradhi hayataishia kwa kifo, hayataishia kwa mauti, bali kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, na mwana wa Mungu akaweze kutukuzwa kwa sababu ya kile ambacho kimemkuta yule ambaye nampenda,
Atakimbia.
Amen.
kwamba haitaishia kwa aibu, itaishia kwa utukufu. Upate wewe ufunuo. Yaani Yesu akasema msijali, najua mshale ambao umetumwa, najua vile ambavyo umepanga, lakini maana nampenda, maana ni wangu, namtabiria kwamba maradhi na ugonjwa huu havitaishia kwa mauti, bali kumtukuza Bwana.
Kabisa. Amen.
Kuumia naumia, kuteseka nateseka, lakini mwisho ni utukufu. Kuchekwa nachekwa, kuitwa majina ataitwa majina. Haleluya! Lakini mwisho, kwa sababu ni wangu, ni utukufu, ni utukufu, ni utukufu. Nasema ni utukufu. Haleluya! Kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Nasema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naona utukufu maishani mwako. Yaani mambo yote yale ambayo napitia yanatoa utukufu. Shida zile ambazo napitia zinatoa utukufu wa Bwana, maana you are sealed for the glory of God.
Amen.
Whatever you go through, you are sealed for the glory of God.
Amen.
Uliwekwa muhuri kwamba ni utukufu. Haleluya. Ndio akasema kwamba When you pass through the mighty waters, don't fear, I'll be with you.
Yes.
When you go through the fiery furnace, don't fear, I'll be with you. Hallelujah. For fire will not consume you. For water will not sweep you over. I'll be with you for my glory. Amen.
Amen.
Naona utukufu. Nasema naona utukufu.
Amen.
Wakaulizana, wakasema, yes, huyu kijana ni nani aliyetenda dhambi? Maana mambo kama haya tuko na desturi, mambo kama haya tuko na historia, mambo kama haya tuko na background kwamba kuna mtu ametenda dhambi, ndiposa huyu anaumia vile ambavyo anaumia. Wakauliza, ni baba ama ni mama ama ni nani? Yesu akawaangalia akasema, nani? Hakuna, si baba, si mama, si yeye, bali imetendeka kwa ajili ya kazi ya Bwana ikaweze kuonekana maishani mwake, kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili Mungu ajitukuze. Na maana ni kwa ajili Mungu ajitukuze, anapona saa hii. Haleluya.
Amen.
Wakaulizana, hii ni nini? Kumbe Mungu alikubali tu, kumbe Mungu aliruhusu ili ajiinue, ili ajitukuze.
Yeah. Amen.
Na kuna mambo mengine umepitia, kuna mambo mengine yamekuja mbele yako, kuna mambo mengine ambayo umekutana nayo, kumbe Bwana ameruhusu tu ili ajipatie utukufu.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kulialia. Bwana anakupenda, anasema I will never forsake you, I never abandon you, I'll be with you till the end of the age. Bwana ako na mimi. Haleluya!
Amen.
Ninadaiwa lakini Bwana ako na mimi.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kudaiwa ni majira tu. Nasema kudaiwa ni majira tu, si neno kudaiwa, ni majira tu yanapita. Bwana ataniinua, Bwana atanibariki, nitaondoka kwa madeni, nitaondoka kwa kudaiwa, nitaondoka kwa uchache, nitaondoka kwa ukame, nitaondoka.
Amen.
Haleluya! Ni majira tu.
Yes.
Kuwa mgonjwa ni majira tu, maana ulipona, maana ulipona. Kukataliwa ni majira tu, maana Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Nasema Bwana anakupenda kwa ajili ya utukufu wangu. Akasema kwamba watu wote ambao niliwaumba kwa ajili ya utukufu wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia utukufu ule ambao uko mbele yako, usiangalie matatizo yale ambayo unapitia. Angalia utukufu ule ambao Bwana amekuandalia, kwamba baada ya kuyapitia kuna utukufu ambao Bwana amekuandalia. Maana mwisho wa mateso ya mteule ni utukufu kwa Bwana.
Amen.
Mwisho wa machozi ya mteule ni utukufu kwa Bwana.
Yes.
Nasema ni utukufu kwa Bwana. Kusumbuliwa utasumbuliwa, lakini mwisho ni utukufu. Watoto kusumbua watasumbua, lakini mwisho ni utukufu. Bwana atawabadilisha. Mume kukusumbua atakusumbua, lakini mwisho ni utukufu, maana Bwana atambadilisha. Mke kukusumbua atakusumbua, lakini mwisho ni utukufu, maana Bwana atabadilisha.
Amen.
Haleluya! Huduma kuwa ngumu itakuwa ngumu, the nature of things. Hallelujah. But the end of it all is glory.
Yes.
The end of it all is glory. Kuumia utaumia, lakini mwisho ni mwema. Nasema mwisho ni mwema. Nasema mwisho ni mwema. Nasema mwisho wako ni mwema. Hautaishia kuumia, hapana. Ni kwa majira tu, ni kwa muda tu, lakini baadaye mwisho wako ni mwema, maana Mungu hadanganyi.
Amen.
Nasema Mungu hadanganyi.
Amen.
Sema utukufu.
Utukufu.
Sema utukufu. Umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yes.
Yote yale ambayo unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana amekuweka mahali ambapo amekuweka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana ameweka Jesus Power mahali ambapo ameiweka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo hakuna wa kupangua, hakuna wa kupangua. Ndiposa akasema kwamba hakuna uchawi kwa nyumba ya Yakobo, hakuna ushirikina kwa nyumba ya Israeli, na hawezi akalaaniwa.
Amen.
Israeli na Yakobo hawezi akalaaniwa, maana yule ambaye Bwana amebariki amebarikiwa, na mbarikiwa wa Bwana hawezi akalaaniwa, maana ni wa utukufu tu. Bwana akasema hapana, wataka kuweka unyonge, sitakubali weke unyonge, maana hawa ni wabarikiwa. Kuna mambo Bwana atakubali aendelee kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Nasema kuna mambo Bwana atakubali aendelee kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Nasema kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na Bwana ako na kusudi na wewe, vile ambavyo uelewelewi hivyo.
Ndio.
Haleluya! Yesu alipokuwa anatembea tembea ziwa la Galilaya, akaona wavuvi wawili na akasema, "Njooni nikawapatie kusudi lile ambalo Mungu aliwaandalia. Ni vyema mnafanya kile ambacho mnafanya, lakini nimekuja kuwapa kusudi, maana kusudi lenu lipo." Haleluya!
Amen.
Kama I will make you fishers of men.
Yes.
Waliacha kile ambacho walikuwa wanafanya, wakamfuata Yesu, waingie kwa kusudi la Bwana, wakaelewa kwamba kumbe kuna kusudi bora ambalo Mungu ametuandalia. Tukiwa wavuvi tu hivyo, hatuna heshima, hatukwenda shule, kumbe Bwana anatuwazia mema. Bwana anakuwazia mema. Bwana anakuwazia mema. Nasema Bwana anakuwazia mema, na maana anakuwazia mema, hayo mema yanaenda kutendeka, yakaweze kutendeka maishani mwako.
Amen. Ndio.
Nasema akatendeke maishani mwako, yanaenda kukamilika.
Yes.
Vile ambavyo Bwana alikupangia vinaenda kukamilika.
Amen.
Nasema vinaenda kukamilika. Nani ambaye anakutishia tishia kazini? Uko pale kwa sababu ya kusudi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nani anakuambia kwamba hiki si chako? Bwana ndiye aliyekupa. Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana aliyekupa atakutetea. Naomba Bwana akutetee.
Amen. Amen.
Nasema naomba Bwana akutetee. Wacha tufungue Psalms.
Amen.
Kusudi la Bwana, utukufu wa Bwana.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana anatafuta utukufu.
Amen.
Bwana anatafuta utukufu. Akawaacha wakasikia njaa, wakaona njaa jangwani. Amen. Kumbe alikuwa na kusudi awaingize nchi ya wenyewe, awape jasho la wengine, mali ambayo hawakutumia nguvu, miji ambayo hawakujenga.
Eh. Ndio. Eh.
Haleluya.
Yes.
Psalms 97. Psalms 97. Amen. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ndio.
Amen. Siishii kwa aibu, hapana. Siishii kwa aibu, hapana. Mtu anielewe. Siishii kwa aibu, hapana. Kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana.
Yes.
Psalms 97 verse 3.
Ndio.
Psalms 97
Mm.
verse 3. Wewe ambao Bwana amekuumba kwa ajili ya utukufu wake, wewe ambaye Bwana amekuunda kwa ajili ya mwisho mwema, sikia, hakuna kitu ambacho kinaweza kuinuka kinyume na wewe kikawa hai.
Mm. Eh.
Fire goes before him and consumes his foes on every side.
Yes.
Fire goes before him and consumes his adversaries or his foes or his enemies. Hallelujah.
Eh.
Fire goes before him and consumes his enemies on every side.
Him.
On every.
Side.
Uko na maadui wangapi? Pande gani na pande gani?
Zote.
Si andiko litimie leo.
Mm.
Natabiria mtu umepigwa na maadui, umesongwa na maadui.
Mm. Eh. Mm-hmm.
Zaburi 97 mstari wa 3 ikaweze kutimia maishani mwako.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Fire goes before him
Mm-hmm.
and it consumes all his adversaries on every side.
E. Side.
On every side.
Side.
Anasema Mungu wetu ni moto ulao na moto unaenda mbele zake.
Yeah. Ndio.
Haleluya.
Yeah.
Kuteketeza maadui wake wote kila pande.
Yeah. Mm.
Maana wewe ni wa utukufu, maana uliumbwa kwa utukufu wa Bwana.
Ndio. Amen.
Maana Bwana anataka kupata utukufu na maadui wale ambao wamekuzingira from every side, anaenda mbele, he goes before you as fire, consuming them, consuming them.
E. Yes. E. Yes. Amen.
Hallelujah. Our God is a consuming fire, consuming every enemy, every enemy, every enemy on all sides.
Yes. Yes.
Siwateketee kuanzia leo.
Ndio.
Nasema siwateketee kuanzia leo.
Amen.
Nasema waungue kuanzia leo.
Ndio.
Maana wewe uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wamekupangia maovu, wamekupangia mabaya, lakini Mungu amekupangia mema, amekupangia mazuri, anakupigania. Hawaelewi kwamba vita si vyako, vita ni vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana akupiganie.
Amen.
May fire go before you and consume every enemy On every side. Bwana akutangulie.
Amen.
Bwana akupiganie.
Amen.
Angalia mstari wa 5. Na angalia tu mstari wa 3 ana wa 5.
Watano.
Haleluya.
Eh.
The mountains melt like wax before the Lord. Before the Lord of all the earth.
Yes.
Amen.
Mm.
The mountains melt like wax before the Lord.
Kando.
Before the Lord of all the earth. Mountains. Mountains. Oh, great mountain. What are you against Zerubbabel? You will become a flood plain. Milima huinuka wapendwa, lakini Mungu anatutetea. Mungu anaenda mbele zetu. Mungu anatutangulia, anayeyusha milima, inayeyuka kama ndaa. Nasema inayeyuka. Anasema milima inayeyuka.
Ndio.
Says mountains melt
Yes.
like wax before the Lord.
Eh.
Before the Lord of all the earth, mountains melt. Wanakuinulia milima. Bwana akikutangulia inayeyuka.
Yote.
Inayeyuka. Na leo ikayeyuke. Milima ambayo wameinua kinyume na wewe, kinyume na maisha yako, kinyume na biashara, kinyume na wito, kinyume na mashamba, kinyume na kilimo, kinyume na chochote ambacho nafanya, ninakitabiria sasa vikayeyuke vyote.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Maana milima mbele ya Bwana haiwezi ikasimama.
Eh. Haiwezi.
Sasa ni vyema kuwa katika uwepo wa Bwana.
Eh.
Ukiwa kwa uwepo wa Bwana, ule uwepo wa Bwana unakutangulia, unayeyusha milima, unayeyusha milima, unayeyusha milima. Uwepo wa Bwana, nasema uwepo wa Bwana unayeyusha milima. Hiyo milima yote yeyuke, na ngome zote ziyeyuke, malango ya shaba yayeyuke, malango ya chuma yayeyuke, vile ambavyo alikuinulia viyeyuke vyote, lazima viyeyuke vyote.
Yote. Amen. Ndio. Yote.
Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema huyu Mungu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Mkumbatie huyu Mungu. Nasema mtumikie huyu Mungu.
Ndio.
Nasema mtafute huyu Mungu.
Yes.
Maana anajua kupigana. Nasema anajua kupigana. Anajua kuteta na wale ambao wanateta na watoto wake. Si Bwana atete.
Yeah.
Si Bwana atete.
Yeah.
Si Bwana atete na wale ambao wanateta na wewe.
Amen.
Si Bwana wainukie.
Yeah. Ndio.
Si Bwana wainukie. Si Bwana akutende mema.
Yeah.
Na kutabiria kuanzia leo kwamba hakuna mlima ambao utasimama kinyume na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mlima ambao utainuliwa kinyume na wewe.
Ndio.
Hakuna mshahara ambao utafanikiwa kinyume na maisha yako. Vile ambavyo imeandikwa katika Isaia 54 mstari wa 17, hakuna silaha ambayo itafaulu kinyume na maisha yako.
Amen. Amen.
Hakuna silaha ambayo itafaulu kinyume na nyumba yako. Hakuna silaha ambayo itafaulu kinyume na wito wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba, nasema asante. Ninakuinua Jehova.
Amen.
Baba, nasema ni kwa ajili ya utukufu wako. Wote ambao wameitwa kwa jina lako, maana ni watoto wako, maana ni warithi wako Bwana, ni warithi pamoja na Kristo. Na maana umesema kwamba ni kwa ajili ya utukufu. Badilisha maovu yote, badilisha mabaya yote, yaishie kwa utukufu. Maana unasema kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema wale ambao wanakupenda, wale ambao wameitwa kwa kusudi lako Mfalme. Badilisha mambo yale ambayo yalikuwa yanaenda kinyume, Bwana, yakakupe utukufu, maana unastahili. Baba, asante. Hayo mateso Bwana yakazae utukufu. Yale mateso Jehova yakazae utukufu, na Bwana yakazae sasa. Baba, yakazae sasa. Baba, kuna mtu anaondoka kwa mateso, maana unaenda kumtendea ile utukufu Bwana ukakurudie wewe. Kuna mtu anaondoka Baba kwa kung'ang'ana na maisha, maana Bwana unaenda kumtendea ile utukufu ukakurudie wewe Bwana. Baba, unaondoka katika uchache, tunaondoka katika kung'ang'ana, ile utukufu Bwana ukakurudie wewe Baba. Asante Bwana. Kuna mtu ameonewa, na Baba naomba kwamba ukamtendee ili utukufu Bwana ukakurudie wewe. Kuna mtu ameumia sana Baba, naomba kwamba asiumie tena. Leo ikawe ni mwisho wa kuumia kwake, leo ikawe ni mwisho wa mateso yake. Bwana, utukufu ukaonekane. Baba, asante, ukainuliwe Mwokozi, maana unaweza kutenda zaidi kuliko vile ambavyo tunatarajia, kuliko vile ambavyo tunaamini, kuliko vile ambavyo tunaomba. Naomba kwamba tenda zaidi, tenda Baba, watendee zaidi Bwana, watendee zaidi Watoto wako Bwana watendee zaidi, wana wako Bwana watendee zaidi, Jesus Power watendee zaidi kuliko vile ambavyo tumetarajia, kwa ajili ya utukufu wako Mfalme. Bwana, mali inatoka kwako Bwana, fedha ni zako, na unampa mtu Baba nguvu ya kuchuma mali. Bwana, ukawape nguvu ya kuchuma mali. Bwana, bariki kazi ya mikono yao, chochote ambacho wanafanya Bwana bariki, wamebarikiwa wanapotoka na wanapoingia. Baba, asante. Matoleo yetu Bwana mikononi mwako Mfalme, tunapokutolea Bwana, fungua mbingu, mimina baraka zako za ajabu, mimina neema yako ya ajabu. Baba, asante, na katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Amen.
Hallelujah.